Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Leo hii wanayasema sana. Kwa akili ya kawaida kukataa kuwasoma manguli wa masala ya kiilmu, vijana leo hawa akina Imam Hussein na mfano wao wanashindwa kutofautisha kati ya jambo bida na amrun mukhtalafun fihi. Yani yakasoma tu, yani mukhtalafun fihi, bida na bida bida, hajui kwamba kwenye sheria vitu hivi viwili ni tofauti. Na ndio maana unawakuta wanaita itima bida, kwa sababu hawajakaa, hawajawasoma mabingwa hitima. Hakuna mwanachuoni nguli aliyoita bida, hayupo. Hitima ni jambo mukhtalafun fihi, wana wachuoni wamepishana katika kutoa fatwa yake. Siku moja nilisema, niliwaambia kaangalieni katika kitabu Al-Mughni cha Al-Imam Ibn Qudama Al-Hanbali. Maana Mansari asilimia kubwa wanaegemea kwa Imamu Ahmad bin Hanbali, na huyu Ibn Qudama Al-Hanbali ni mwana wachuoni wa madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbali. Inategemea chapa uliokuwa nayo. Mimi nayo chapa yangu ina juzu 45. Mughni ya Ibn Qudama, nafuga pale nyumbani. Kaangalie Albidaya tu, anatajwa Al-Imam Ibn Kathir, ndiyo mwana wa chuoni, tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim, kwamba ndio tafsiri nambari 1, tafsiri bil ma'thur ndio tafsiri nambari 1 watu wa Ahli Sunna wal Jamaa katika Albidaya wa Nihaya. Kamsome kuhusu hitima, kasome katika fatawa ya Al-Imam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Jami'ul Masail. Bahati nzuri ninavyovitaja vyote nafuga nyumbani. Yeye sema vinapatikana, njoo nyumbani kama huna, njoo nyumbani pale mimi nafuga navyo. Utatwalii. Wanachuoni wamekhtalifiana, sio bidaa, ni katika masailu khilafia na kanuni katika sheria. Logo imekaa mara nyingi wanahitaji hapa katika sheria, kanuni iko wazi, la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Tatizo liko wapi vijana wenzangu? Hakikataliwi, hakipingwi kitu ambacho wanawachuoni wametofautiana kuhusiana na hicho. Kinachopingwa kile ambacho wote ulama wamekubaliana hili halimo. Sasa unashindwa kujua hii ni katika masailu khilafia, hili ni katika masala mukhtalafun fihi. Basi siku hizi bwana umekuja mtindo huu wa bid'a, bid'a aini aini ndio nini? Hizi habari za kudharau wanawachuoni mpaka kuonesha hivyo, wanachuoni wakubwa wakasema luhumul ulamai masmumatun, falsafa kubwa, nyama za wanawachuoni zimejazwa sumu, ukila utakufa. Maana yake acha kuwasema vibaya. Nyie vijana ambao mmebahatika kukaa barazani, tuchukue mfano tu kwa Sheikh Muharram Juma Yusuf Mtupa aka Mzee Doga, katika wanachuoni wakubwa kabisa katika taifa letu au bara letu la Afrika hili mashariki na kati. Lini uliwahi kumsikia shekhe anasomesha anawasema vibaya wanachuoni wengine? Lini? Sie vidampa makonda wa elimu ndio ukikaa mwanachuoni yule, mwanachuoni yule, mwanachuoni, basi na yeye na uhuru yule tunamchukulia udhuru. Maana yule ili alikwenda kombo, lakini tunamchukulia udhuru. Wewe nani kwenye dini hii na katika ulimwengu wa ilmu mpaka wewe uwe na nafasi ya kumchukulia mwingine udhuru? Hili alikwenda kombo hili. Ah, vijana siku hizi hata woga katika ilmu hawana. Alafu huyu namsikiliza simuelewi elewi, sijui kwa upande gani. Shekhe, haya yote ni kwa sababu hatuheshimu wana wachuoni. Barakatul ilmi fil ilmi wa sirrul ilmi fil ilmi. Baraka ya elimu ipo kwenye, imejificha ndani ya elimu yenyewe, na siri ya elimu imejificha ndani ya elimu yenyewe. Mule ndio kwenye baraka ya elimu na mule ndio kwenye siri ya elimu. Wama ya'lamuha illa dhawu ilmin. Barakatul ilmi fil ilmi wa sirrul ilmi fil ilmi wama ya'lamuha illa dhawu ilmin. Na hakuna anaweza kuyagundua hayo isipokuwa wale walioruzukiwa ilmu ya kweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Tathmini, hivi mimi kweli katika hao au mimi ndio nakwawa na kwenda huko? Wiki ya juzi tupo darasani na vijana wenzangu tunataadisha taadisha, niliwatajia maneno ya mwanachuoni mkubwa wa Kimasri amefariki hivi karibuni. Katika jumla ya maneno yake anasema, la yakunu lalimu aliman illa idha alima wa faqiha thalathata ashiyaa. Shekhe ngumu, ukiyasikiliza yale maneno mwenyewe anazungumza with confidence, unajua kabisa mimi simo.
Kama una insaf, hawezi yule anaitwa shekhe kuwa shekhe kweli isipokuwa akijua na akayafahamu kwa kina masala matatu. Mengine yote matatu tu. Huyo tutamwita sasa mwana wa chuoni. Wewe mwalimu tu Gandhi. Wewe mwalimu tu mpiga madufu. Utakuita mwana wa chuoni. La kwanza bwana mkubwa alisema alhajja wa anwa. Kwanza ijue ibada ya hija na aina zake zote. Sehemu ya kwanza, uijue ibada ya hija na aina zake zote na utaratibu wake na kila kitu. Hii inaitwa ifrad, hii inaitwa qiran, hii inaitwa tamatu, na aina zake ziko hivi hivi. Ukifanya hivi unakuwa hivi, ukifanya hivi una sio unauliza usani, hebu nipe masaa 3 4 5 6 7 9 10. Unaenda kutafuta vitabu na kuuta, unapitia na uelewi vile vile, unapiga simu. Chase hapa umeelewaje? Wewe sema hujui, unauliza umeelewaje? Umeelewaje wewe ndio nini? Sema mimi sijui, nisaidie. Wewe umeelewaje? Kwani wewe ushaniambia ulivyoelewa? Maana ile uliza ya kimjini mjini. Yaani mtu ajua wewe umeelewaje? Wewe bora hujasema ulivyoelewa. Hilo la kwanza, alhajja wa anwaa. La yakunu alalimu aliman illa idha alima wa faqiha thalathata ashya. Alhajja wa anwaa. Pili akasema wanikaha wa bunuda, akaijua ndoa kisheria na vipengele vyake vyote. Vipi inakuwa ndoa, vipi ndoa inabomoka, vipi talaka inapatikana, vipi rejea inapatikana. Ndoa hii itaitwa batilun ama itaitwa fasid ama maanake kuna aina tatu, kuna batil, kuna fasid na kuna sahihi. Ujue ikiwaje inakuwa batil, ikiwaje makorokoro hayo. Mwisho akafunga kazi. Wal miratha wa anwaa, akaijua mirath, ilmu alfaraid na doti zake, man yahjubu man wa man yahjubu man wa man yamna'u man, ukazijua hizo hajbu hirman, hajbu nuqsan, huyu akiwepo inakuwa hivyo, unajua masala yote. Tujiulize, mimi na wewe tumo, tumekuwa mahodari wa kutukana wana wa vyuoni, mimi na wewe tumo umo. Mtu akasema kama umo wewe tu, mimi nimo, wewe subutu. Alhamdulillah, biuri tu. Ndio maana unakuta mtu kasoma dini, ukimuona kama hana elimu, kama mbeba zege mmoja tu wa kawaida. Shekhe, elimu ni nuru shekhe, elimu ni sumaku shekhe. Ukiwa na elimu kweli shekhe, popote unapofika. Natoa mfano mbaya, wacha nitoe mfano. Ni kama kinyesi ikidondoka ndani dakika tatu haichukui hizi, unaona hoya hoya hoya, ndio mwenye ilmu. Wewe unayo sasa. Tena unajifanyia wewe mwandikishaji sensa, huyu na huyu nani zaidi? Wewe kazi ya sensa akakupa nani? Yule na yule, yule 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 kule zaidi, yule zaidi. Kazi hii kakupa nani? Haya, una vigezo gani? Mwalimu wangu mzee wangu Sheikh Suleimani Imrani Kilemile ghafara Allahu lahu wa nawwara qabra, aliwahi kusema asiyejua hawezi kumjua anayejua. Asiyejua hawezi kumjua. Wewe hujui, unamjuaje anayejua? Kwa vigezo vipi? Matimbo sio kuuza vitanda hivi. Wewe utajua kitanda hiki nauza, hiki siuzi, hiki nauza 7,000 hiki. Kama hujui kitanda cha kuuza 10,000 mwenyewe utakununua 30,000. Vyuma chakavu. Lazima tusome wanachuoni, lazima tuwasikilize wanawachuoni, lazima tuwapitie wanawachuoni, kana kwamba kile ndiyo kioo chetu. Wal alimu mir'atul mujtama, mwanachuoni ndiyo kioo cha jamii. Lazima tuwasome wale, maanake ndio unakwenda kujitazama. Mimi je, sasa hivi kidogo nimesogea na asilimia, maanake kila mmoja bali lisanu ala nafsihi basira, eh? Kila mmoja anajijua mwenyewe. Unasema sasa hivi kidogo nimesogea kwenye dini na asilimia 15. Inawezekana jamii inakuona wewe una asilimia 80, kumbe kwa Mungu una asilimia 4 tu. Shekhe, mfumo aliofundisha Bwana Mtume Muhammad kwenye dini, kuna watu kila kukicha wanafanya sana ibada na wanapata dhambi nyingi kuliko ni thawabu wanazopata. Kuna watu wanafanya ibada nyingi lakini dhambi wanazopata ni nyingi kulikoni thawabu kwa ibada wanazozifanya. Likatharati ma yufsiduha, kwa sababu wana vyombo vingi vinavyokwenda kupuna ibada zao. Yaani una vitu vingi vinapuna ile ibada. Si lugha ya kupuna wanaijua vijana, wazee lazima watajua, sio wamecheza sago, wanajua ile kupuna. Vijana siku hizi kupuna wanajua. Wewe hodari wa Jumatatu na Alhamisi, uiache Ashura wala Arafa, uziache ayyamul bidhi, sio nini, makorokoro, swala tano ndio usiseme, masunna kablia na baadia, sunna taludhu, tahiyatul masjid, makorokoro yote walillahi alhamdu unayo, lakini ni bingwa wa utesi, hodari wa kuteta. Jua Ibada zako unawafanyia wenzio. Jua kabisa kwamba hizi ninazozifanya mema yote nawafanyia watu, siku ya kiyama wanachukua mimi nakuja kung'ang'asha rudi. Fitna. Tuseme taratibu, hodari wa wake za watu. Maana mwingine shekhe anampenda mkewe, Mungu atunusuru, kuliko Mtume Muhammad. Yaani ndiyo roho yake. Alafu unamchukulia mkewe, ujue akisikia anaweza kufa huyu kama sio kukuua. Alafu siku ya kiyama ndio Mungu ya umatubula sarairi anaamua kufichua. Eh bana, huyu huyu huyu. Alafu ile huyu huyu anakuja mbele. Hao wote hao walitwanga hao bila kikomo. Unawasamehe. Hapa tumepoa kidogo eh? Panatuhusu wengi. Hapa kwenye wake za watu hapa panatuhusu wengi hapa. Mwanangu gani? Mimi nipo kazini, umeme ushaharibika, nishampigia simu na nyumbani kule. Kila wakiwasha soketi breaker inashuka kan kan kan. Haya nakwenda shehe. Kumbe akifika anatengeneza soketi breaker, anatengeneza na mengine. Huku kuna rafiki yangu huku, mwana tuchizi mwenzangu, kija kuuza mkana muongezea na nyongeza. Sasa mkana unaniongeza jamani. Eh, kiupa. Mkaa unaniongeza. Mwingine tena ndio huku shehe anakuja kutia dua, sema wewe inabidi uoshwe. Na kuoshwa kwake paka shuka moja tu kukiwa mtu tena. Shuka hii anazingirwa natia maji. Ah. Hakuna udugu kati ya mbuzi na majani. Udugu huko. Nguo moja tu anamwagia. Wallaili sasa. Inma ile inatandia. Inafika wakati unachanganyikiwa, inma amruhu wa lam yakul lahu kufuwan. Unachanganyia humo. Atoki mtu shekhe. Unaweza ukaona wafanya ibada nyingi. Subhanallah. Siku moja niliwahi kusema kutenda ibada watu wanadhani ni shughuli kubwa sana. Kumbe sio jambo gumu kutenda ibada. Shughuli ngumu kuilinda ibada yako. Hii ndio shughuli pevu. Kuswali sio tatizo, kufunga sio tatizo, kutoa sadaka sio tatizo. Unatoa watu 2000 5000. Je, utailinda sadaka yako? Utaweza kuilinda swala yako? Utaweza kuilinda saumu yako? Utaweza kuulinda wema wako kwa wazazi wako wawili? Maanake ni hodari wa kuwatendea wema wazazi wako. Lakini wema huu katika jumla ya ibada ukiondoa sala tano zenye thawabu nyingi kweli kweli, ni thawabu za kuwatendea mema wazazi wawili. Yani ni katika ibada ina thawabu nyingi haisemeki. Lakini ni thawabu hii unayoivuna hii kwa kuwatendea wazazi wako wema, na pengine wamekufa, kila wakati wawakumbuka na kuwaombea. Hii ibada hii una uwezo wa kuitunza? Hapo ndio kwenye shughuli pevu hapo brother. Tushaswali kama hivi, tumemaliza, tumekaa tumesikiliza mawaidha, Mungu atututikie thawabu kwa hili. Sasa tutoke hapa tukalinde haya thawabu hizi za Ijumaa. Maana Mtume kasemaje? Aljumuatu ila aljumua. Umeona hiyo eh? Swala ya Ijumaa ile iliyopita ile mpaka Ijumaa ya leo. Basi hii Ijumaa ya leo hii ndio dasta kafara ya kufuta yote yaliyojiri kutoka baada ya swala ile mpaka kufika leo. Hii swala leo inafuta kila kitu, inapangusa burdoza. Tukisha swali tumemaliza kama hivi leo, tukikutana tena Ijumaa ijayo nayo inakuja kufanyaje? Kupangusa hii. Mtume alisema hata Ramadhanu ila Ramadhani. Tumemaliza Ramadhani ile juzi, tumeingia kwenye sasa Ramadhani ya juzi ile imepangusa makorokoro yote ya katikati kutoka Ramadhani ile. Kwa hapa katikati hapa kujionea vijana tunatumia thawabu zetu. Tunatumia. Ikifika Ramadhani ijayo hapa kuna vitu vibakia bakia hapa, magugu magugu, visiki visiki hapa Ijumaa mpaka Ijumaa. Ikija Ramadhani tena inakomba tena, akibaki kitu. Sawa, tunaweza kulinda. Maana mithawabu, yani kama unaisoma vizuri dini, unaona mbona kama hakuna uchochoro wa kwenda motoni si Waislamu. Yani kwa namna Mungu alivyoweka weka hivi, yule mwana yuko wapi nimtolee mfano? Ah, basi aliniuliza mimi, hivi shehe, ikiwa kuipata Lailatul Qadri moja, ibada ya siku ile ukiifanya, thawabu zake zinapiku ibada za miaka 84, khairun min alfi shahr. Alafu ya Arafa hii ukifunga vizuri miaka miwili dhambi zinaondoka. Ramadhani ukichanganya na sita mwaka mzima. Hivi kuna sababu tena kila siku inakuhangaika na kufanya ibada? Sisi tunangoja hii tu. Kafanya hesabu naye huyo. Arafa miaka miwili. Wewe bado mimi unanisumbua alasiri, Allahu akbar, shema sala naenda, magharibi naenda. Hii miaka miwili tena mimi sitatumia thawabu tu nyumbani. Aliuliza kijana mmoja.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.